Kuna hao watu naona wanasema kwamba D Voice na Mzee wa Bwax wameiba wimbo, wameiba wimbo, wameiba wimbo, wameiba wimbo. Oya, hebu sikilizeni. Umetoa wimbo wako, hmm? Hatujaona hata ukiperform kwenye show yoyote kwamba umetrend, yani umeishia hapa hapa TikTok, na TikTok penyewe sio kwamba labda umetikisa. Kawaida tumehiti kawaida. Wenzako wamekuja wametoa hit kiasi kwamba sasa inaenda mpaka kimataifa. Singeli wametoa kiasi kwamba show nzima watu wanaimba, show nzima watu wanaganda. Hmm? Asa baada ya hapo si tusemeje? Mwenye wimbo ni huyu anayegandisha watu show nzima, au mwenye wimbo ni wewe uliyetoa ukahiti TikTok tu ukapotea, eh? Asikwambie mtu la ya kutoa hit song upate kazi, upate show, ukaperform sehemu mbalimbali, ukahiti yani kwenye redio watu yani waende nao, hapo ndo tunasema kwamba huu wimbo wa kwako. Mfano mzuri ule wimbo alikuwa anaimba J Combat yule. Watu wengi ule wimbo wasichokijua unatambulika kama wimbo wa huyu DJ nani huyu Mushizo, lakini mwenye wimbo halisi aliyetanguliaga kutoa nadhani ni J Combat. Sisi hatutambui kama J Combat. Kwa nini? Kwa sababu umekuja kuhiti kwa DJ Mushizo. Kwa sisi tunautambua kama wa Mushizo, na ndivyo ilivyo. Yeye kama anasema ameibiwa wimbo, mm? Umeibiwa. Mimi nachojua kwenye nchi yetu kuna kusajili msemo, kuna kusajili wimbo, kuna kusajili, yani unaweza ukasajili kila kitu kwenye wimbo wako kiasi kwamba mtu akikuibia anashtakiwa. Sasa wewe kama rafiki yangu umeshindwa hata kusajili, eh? Unatoa wapi nguvu ya kututambia, eh? Na kama umesajili basi wewe usilete malalamiko, wewe nenda moja kwa moja kwenye vyombo vya sheria, jamani, nimeibiwa wimbo wangu huu hapa, nime usajili wake huu hapa, basi sheria inafuata mkondo wake. Kulalamika kulalamika huko si tunaita ni kutafuta kiki, hmm? Kutafuta kiki, na wewe unataka tu uonekane meneja kabisa, meneja ambaye mwisho wa siku sasa tunamheshimu, kamtoa msanii mzuri, anakuja na yeye analeta malalamiko. Sasa huko ni kutafuta kiki. Nyie tumieni vyombo vya sheria, acheni kumsema msanii wetu bwana.